Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Assalamu alaikum wa rahmatuhu wa barakatuh. Bitahiyatu salamu wa salam. Assalamu mubarak. Leo ni kwa mara nyingine kabisa tukizungumzia habari za miti ya asili. Leo ndugu yangu mpenzi mfuatiliaji unaofuatilia channel yetu ya YouTube ya Dr. Shemela, leo tutakupeni faida miongoni mwa faida za miti mbalimbali. Ndugu yangu unaofuatilia channel yetu ya YouTube, leo tutakwambia ni mti gani leo tutakuonesha ambao wenye maajabu makubwa sana, na miti hii inapatikana sehemu ndogo sana. Kongo ipo pamoja na Burundi. Tanzania iko lakini ni midogo, sehemu za Kigoma. Kwa hiyo leo tutakufundisheni namna gani mti huyu umekuwa wa maajabu sana. Na mti huyu, kabla sijakuonesheni ndugu yangu mpenzi mfuatiliaji, ni mti ambao ukijua faida zake kwa ujumla kabisa na ukajua elimu yake ya miti hii, kwa kweli utaona kama Mwenyezi Mungu akatupa faida kubwa sana hapa duniani, akatupa riziki iliyokuwa nzuri, ila miongoni mwetu elimu hii ya miti hatuna. Ikiwa ndugu yangu mpenzi mfuatiliaji utakuwa na elimu ya miti kiukweli na kiuhakika, utajinjoi na utaona furaha, haswa kwa wale Waislamu wanapojua elimu ya miti kupitia Qur'ani tukufu. Hii ni furaha kwao kubwa, kwa sababu Qur'ani hii imetaja miti sana. Mathalani ukienda katika suratu Ar-Rahman, Allah ametangaza miti aliposema Ar-Rahman allama al-Qur'an khalaqa al-insan allamahu al-bayan ash-shamsu wal-qamaru bihusban wan-najm wash-shajar wama yasjudan. Na kwa hakika miti ambayo inayotambaa katika miti mingine, na hii ni elimu nyingine, utajuaje kuwa huyu mti unatembea katika mti mwingine? Ndio maana katika siku ya leo tunakuja kukuonesha faida ya miti mbalimbali na faida ya miti ambayo itakusaidia kunako afya yako mpenzi. Wewe ulipokuja hapa duniani, Allah akakuletea mimea ambayo itakuwa ndiyo mbolea yako. Sisi tumetokana na udongo, tumetoka ndani ya udongo, na hakika mbolea zetu itakuwa ni udongo. Ila miongoni mwetu kuna wajinga, haki ya Mungu, ukiwasikiliza utacheka sana na wengine roho itauma. Utamsikia mtu anakwambia ukitumia mitishamba basi wewe ni mchawi. Ndugu yangu mpenzi mfuatiliaji, huyu ni mgonjwa, inabidi umsomee dua kama ni Muislamu, na kama sio Muislamu basi jitahidi sana kuweza kumwelekeza elimu hii ya miti. Sasa twende sambamba kujifunza mti huyu na tukuoneshe mti huyu. Wapenzi mnaofuatilia chaneli yetu ya kufundisha vitu mbalimbali, dua mbalimbali, miti, basi leo nitakupa faida hii na nikwambie unatengenezaje kujitibu maradhi mbalimbali. Naomba tuende sambamba sasa nikuoneshe mti huyu namna gani unavyotibu. Ukiona mti wenyewe ndiyo huyu hapa, utaona majani yake yamekaa. Ndugu mpenzi mfuatiliaji, angalia jani lake lilivyo, limekaa kama kiganja cha mwanadamu. Tazama ndugu mpenzi mfuatiliaji, limekaa kabisa. Yaani ukipiga hesabu vizuri jani hili utakuta limekaa kama kiganja ya mwanadamu. Wazee wetu dawa hii waliitumia katika magonjwa mbalimbali, haswa Burundi na Kongo. Tunasema Burundi na Kongo, furaha kwenu, faraja kwenu. Mashallah kuona Burundi na Kongo tuna miti kama hii, furaha kubwa. Lakini masikitiko, Wakongomani, Warundi na nchi zingine tofauti hawajui faida ya hii miti isipokuwa miongoni mwa wachache. Ukiona ina mti wake, majani yake tumekuonesha. Pia kuna ukichimba hapa hapa kabisa utaweza kuiona mizizi yake. Sasa twende tuanzie kwenye mizizi yake. Mizizi hii ni faida kubwa sana kwa wale ambao watoto wao tumbo zinauma hovyo. Uchukua mizizi, hata kwa mtu mkubwa pia unachukua mizizi yake unaiosha vizuri, roweka Mizizi hii, kumbuka, dawa zingine ukiloweka zinaharibika, lakini mizizi ya mti huyu ukiloweka alafu ikashinda asubuhi, baada ya masaa 12 ukachuja, dawa hii inaweza takriban kamaliza hata miezi 3 kabla haijaharibika. Kwa hiyo mizizi yenyewe utakuwa unachuja kwa mtoto mdogo kuanzia miaka 4 mpaka miaka 12 mpaka kuendelea 14, atakunwa glasi moja sawa sawa na ujazo wa robo lita, atakunwa asubuhi na jioni, kama tumbo yake ni kwa sababu ya minyoo. Kumbuka watoto wanakula michafu mingi, hasa watoto wa Kiafrika kama huko kwetu wanakula michafu mingi sana, na ndiyo inasababisha minyoo kupatikana. Kwa hiyo atatumia mizizi yake na minyoo itakuwa imeharibika kabisa, na mtoto atakuwa na nguvu zake salama. Vile vile kuna watu ambao wana shida ya kutapika kwa kutokana na nyoka zile, ama kutokana na sababu zinazosababisha watapike ni kuwa nguvu yao ya mwili ni ndogo sana. Pia kuna wengine wanatapika kwa sababu ya ngili, kuna wengine wanatapika kwa sababu tumbo zao haziko salama. Anaweza katumia katika njia kama hii nimekuelekeza kwa mtoto. Kumbuka dawa hii inachangwa na vitu vingine, na ndipo utajinjoi kabisa namna inavyotibu. Ndugu yangu mpenzi mfuatiliaji, twende kwenye majani yake. Majani yake ukisiaga unga ni fimbo kwa mchawi, lakini hapa sikwambii utafanyaje, eh? Sikwambii utafanyaje, isipokuwa ukipata unga huyu, eh? Huyu ndugu yangu, kama unapenda tutawasiliana, nikwambie namna ya kutumia ili ujitibie. Vile vile ukiyachukua majani yenyewe ukayalo, ukatwanga, ukaloweka, kwa yule ambaye tumbo lake halisikii dawa, labda ni tumbo la kichawi, haswa chango la wanawake huko kwetu tunaitwa kimwana mimba, basi ataloweka baada ya masaa 12 achuje, atakuwa anatumia kama vile juisi, anatengeneza juisi yake atakunwa. Ndugu yangu, hiyo chango inasumbua kina mama sijui nini, itapotea. Kama una maumivu ya mwili yanatokana na kichawi, chukua majani haya, chukua kamba za mgomba wa ndizi, sawa? Chukua kivumbashi, twanga, changanya na mafuta ya aina yote, iwe ni mafuta ya ndimu, iwe ni mafuta ya zaituni, iwe ni mafuta ya habat sauda. Utachanganya, utaweka unga mle kidogo, basi utakuwa unapaka maumivu yale yanaumia sana. Kuna watu ambao wanasababisha maumivu yanasababisha mpaka wanasikia moto. Basi chukua majani kidogo, twanga yenyewe tu, twanga, utakuwa unachanganya na maji tu, unapaka kuanzia kwenye nyayo hadi kwenye kichwa, utapaka, utajienjoy katika maisha yako. Twende katika mti wenyewe, huyu hapa. Utaparua hivi hapa, parua kidogo. Kwa mtu ana maumivu, amevunjika, unaweza kuparua, ama ni kidonda, basi mfungie kuna kitambaa kwa ajili ya kuweza kumponya magonjwa yake. Ndugu yangu, mti huyu kiukweli una maajabu makubwa sana. Hata hii fimbo yake yenyewe ina maajabu makubwa. Hii ina maajabu makubwa. Kuna watu ambao wasiokuwa na adabu. Chukua mti huyu, changanya na limao kidogo. Baada ya kuchanganya na limao kidogo, weka pilipili mle ndani. Unajua hiki limao, pilipili pamoja na hii, kisha ukaingiza kitu kinaitwa kisaka uchawi. Basi kama ni mtu anapenda kutembea katika nyumba yako, anakuja bila adabu, siku hiyo atapata adabu. Ongeza na chumvi kidogo, kwa sababu wanasumbua umma sana, wanasumbua watu, wanawatesa.
الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Ndio maana Qur'ani ikasema haithu ata, hawana akili kabisa na wala hawawezi wakafaulu hata siku moja.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Ndugu yangu mpenzi mfuatiliaji, dawa hii kwa ufupi unapambana na mambo ya kichawi, aidha mashaitani ambao wanasumbua kwenye mwili wako.
يا الله يا علي يا عظيم يا حليم، يا عليم أنت ربي وعلمك حسبي، فنعم الرب ربي ونعم الحسب حسبي.
Ndugu yangu, sikwambii mti huyu kwamba ni kiboko, lakini mti huyu ukijua kuutumia vizuri, salama kabisa, mti huyu utapata amani kunako afya yako.
تنصر من تشاء وأنت العزيز الرحيم. نسألك العصمة في الحركات والسكنات والكلمات والإرادات والخطرات من الظنون والشكوك والأوهام الساترة للقلوب أم مطالعة الغيوب، فقد ابتلي المؤمنون وزلزلوا.
Nikwambie kitu kimoja tu ndugu yangu, kumbuka mti huyu utaukuta katika nchi ya Burundi, Kongo, ndo miti hii imejaa. Kwa hiyo inshallah tutazidi kuwapa miti mbalimbali ili tuweze kufaidishana mengi zaidi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.